Bwana, mambo vipi? Asante sana watazamaji wetu, mimi naitwa Costa na mara hii kwa kweli tunaleta taarifa nzito kweli kweli ambayo kibinadamu mimi mwenyewe imenishtua sana. Kwa nini imenishtua? Ni kwa sababu kile ambacho umekifanya Yanga kwa kweli ni kitu ambacho hatuja expect, hatujatarajia hata kidogo. Ni usajili mkubwa ambao klabu ya Yanga wameufanya. Ukitazama kumpata mchezaji Salum Mwalimu ama Selemani Mwalimu, kwa kweli imekuwa ni fedheha kubwa, ni simanzi kwa klabu ya Simba kwa sababu amefanya mazoezi mpaka jana kuamkia leo, alafu saa 12 alfajiri unaamka kwenye peji ya Instagram pale Young Africans unakuta tayari umemposti pale ni mchezaji wao halali. Na sasa katika hili nadhani baadhi ya watu inabidi wawaze kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, why mpaka kufika sasa mchezaji kama huyu anapostiwa katika peji ya Yanga, maana yake wameshamalizana naye kila kitu. Kinachonisikitisha ni kwamba katika tamasha la Simba Day wananchi ama mashabiki wa klabu ya Simba waliamini huyu ni mchezaji ambaye anaenda kwa ofa pale, ni mchezaji ambaye alijitambulisha kwenye tamasha la Simba. Tusiseme Simba imemtambulisha, lakini ni mchezaji ambaye alijitambulisha kwenye tamasha la Simba. Sasa kwa nini, ndicho ambacho watu wanafikiria, kwa nini iweje? Je, Simba sehemu gani wamelegalega? Sasa iko hivi, taarifa zinazonieleza sababu za Selemani Mwalimu kwenda Yanga ni hizi ambazo ninaenda kuzieleza. Kwanza ni namna tu ambayo Simba walikuwa wameshafanya agreement ya awali na Wydad Casablanca kuweza kupata huduma za Selemani Mwalimu, lakini no doubt wakati wao wakiendelea kufanya figisu za kuweza kumpata mchezaji huyu ili aweze kuwahudumia katika msimu mwingine, hoja iliyozaliwa hapa ama kitanzi kilichozaliwa, Young Africans Yanga wakawa wameingilia dili, wakasema kwa nini sasa tusimpate mchezaji huyu ili aitumikie klabu ya Yanga hata kama ni kwa mkopo wa mwaka mwingine. Ndipo ambapo Yanga kupitia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akapiga simu. Sikiliza vizuri bwana. Engineer Hersi Said akapiga simu moja kwa moja Wydad Casablanca, na alipopiga simu Wydad Casablanca akauliza, akaoji, bwana vipi huyu mchezaji sisi Simba wanamtaka na sisi Yanga tunamtaka, lakini vipi Simba wameshapei, wameshatoa fedha hapo kuweza kupata kandarasi yake? Wydad wakamwambia Engineer Hersi, mpaka sasa ni kweli tumeshafanya makubaliano na klabu ya Simba na tumeshawatajia dau hili wanatakiwa kuingiza, lakini cha kushangaza hawajaweka mzigo. Ndipo ambapo Engineer Hersi Said akasema basi nipeni akaunti. Umesikia vizuri bwana. Unajua baadhi ya watu walikuwa wanaoji inakuwaje? Kwa nini Simba waweze kumwacha mchezaji kama huyu? Simba sio kwamba walikuwa hawataki kuwa na Selemani Mwalimu, lakini hivi tunavyozungumza ni kwamba mara baada ya Yanga kuingilia dili wamewahi kutanguliza fedha. That's why tunasema mkono mtupu, mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo GSM akaongea na engineer, engineer kwa haraka zaidi akaomba akaunti ya Wydad Casablanca. Mwisho wa siku wamempata mchezaji Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kipengele kimekuwa hivyo. Simba walikuwa wakiexpect kwamba huyu ni mchezaji wao na tayari alishakuwa katika mazoezi visiwani Zanzibar, kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri, lakini kudelay kwao, kuchelewa kwao kufanya maamuzi ya kumwaga mzigo kwa klabu ya Wydad Casablanca, ndiyo mwisho wa siku mchezaji sasa amesinya kandarasi na Young Africans. Sasa madhara ya hiki ambacho kimejitokeza, kwa sababu hivi ninavyozungumza, Feisal Salum Feitoto bado nipo hapa kuthibitisha Costa kwa akili zangu timamu kwamba ni mchezaji ambaye Yanga wameshamalizana naye, yaani kila kitu wameshakubaliana, ingawa hivi tunavyozungumza klabu ya Simba nayo sio matajiri, si wa kitoto wale, hawapoi, nao wameamua kuingia mzigoni kuweza kupata huduma yake, lakini mwisho wa siku kilichopo mezani ni kwamba yupi ambaye anatoa mzigo mkubwa. Sasa Yanga ninavyoelezwa za ndani, kuna kiasi fulani cha fedha wameshakitia kwa Simba, kwa Azam FC, it means kwa Feisal na Azam, na makubaliano yameshafanyika, lakini ni mchezaji kama mfanyabiashara ambaye na yeye pia anachungulia vipi, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo sana kwa vipengele ambavyo bado hajafanya. Sasa katika haya Viongozi wasipokuwa makini, management isipokuwa makini, it means kwamba baadhi ya mashabiki watakuwa na wasiwasi na klabu yao, kwa sababu kumsajili mchezaji kama Selemani Mwalimu siku kama ya leo, mimi naamka tu pap, nataka kuja kwa hiyo ofisini katika majukumu yangu ya utangazaji, ghafla nakutana na peji ya Yanga wameandika kabisa, bwana huyu ni mchezaji wetu. Nikashika kichwa nikasema, my God, hii taarifa ni ya kweli? Inakuwaje klabu kubwa kama Simba kumtangaza mchezaji mpaka kwenye tamasha, alafu inafika siku mchezaji anatangazwa kwenye klabu ya Yanga? It means there is weakness sehemu, kuna shida sehemu ambayo sisi hatuitambui. Hii shida iko wapi? Kwa sababu kama issue ni chanzo cha fedha, sasa hivi tunaambiwa hapa ama tunasikia tajiri Jayrutty anaongoza harambee ya kuchangia watu kununua jezi ili moja kwa moja waweze kumpata mchezaji X Factor. Sasa katika hizi situations za namna hii, sidhani kwa mwendo huu kama watafika kwa urahisi. Ni matarajio yangu, nilikuwa ninawaza na kufikiria, kwa sababu najua mimi nikizungumza mtu anasema bwana vipi unaongea kitu gani? Matusi yanaporomoka kwa wingi, lakini nina uthibitisho. Sisi bwana tunachimba taarifa. Mtu anasema bwana Costa vipi bwana, wewe vipi? Sikiliza bwana, vyanzo vya uhakika. Mimi asubuhi naamka kama naota, na jana nilikuwa na ndoto kabisa, Selemani Mwalimu kasajiliwa Simba, Yanga kasajiliwa. Nikasema my God, inakuwaje hii? Sitakuwa dhihaka hii, hii si fitina hii? Sasa kweli tazama, nimeona mdau mmoja wa Nigeria akachukua posti pale kwenye Costa TV kaiweka kule, anawaonyesha jamani, mmeona? Congratulations sana mdau wetu kutoka Nigeria. Sija kufahamu vizuri, lakini nimekuona pia umechukua posti umeweka Nigeria huko sasa hivi zina lead vizuri. Taarifa hizi ni za uhakika. Kinachokuja kwa sasa, wasipochukua hatua itakuwa ni huzuni kwa mashabiki, kwa sababu mchezaji kama Feisal kama anakwenda kusajiliwa Yanga itakuwaje? Umeshawahi kujiuliza itakuwaje? Pressure sasa hivi ukiangalia namba 10 anatakiwa Yanga, namba 10 anatakiwa Simba, namba 10 anatakiwa Azam. Yaani kila sehemu ni Feisal, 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 Feisal. Sasa kama mchezaji kama huyu ataachwa kweli aende Yanga, viongozi mtawaambia nini? Mimi nashauri tu, nipo hapa kushauri kwa haya yanayoendelea, nikiwa nahitimisha kwa dakika mbili hizi, kwa sababu najua utaweka comment zako, utatoa maoni yako, pengine weakness iko maeneo gani, udhaifu uko sehemu gani, kwa sababu haya yanayotokea tusipozungumza sisi, kazi yetu sisi hatuingii kwa vikao vya ndani, tunashauri tu haya yanayoendelea. Manake kesho kuna mchezo, kumbuka. Je, klabu ya Simba ikifungwa kesho na Yanga, mtawaambia nini mashabiki wenu? Tazama, tayari mchezaji wa upendo Selemani Mwalimu ameshatangazwa kuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga, na punde sipunde mara pap, huyu hapa Feisal Salum, sura zitawekwa wapi? Mtawaambia nini mashabiki wenu? Sasa ni maoni yangu tu. Yaani we Jayrutty sasa nakuagiza hivi, nakuagiza na kutuma, nakuomba sasa mtajiri Jayrutty sasa, kwa faida ya mashabiki wa klabu yenu ya Simba, manake mimi siagizi hapa bwana, nilijisahau kidogo mamlaka. Wewe Jayrutty, kama kweli una pesa, Feisal lazima atue Simba. Jayrutty, kama una mzigo kweli, Feisal atue Simba. Huu mchakato wa kuanza kuchangisha changisha mashabiki kuchangisha, mimi naweza nikaunga mkono ili jezi zinunuliwe, lakini sio suala la kumsajili Feisal. Alisikika Mo Dewji juzi alizungumza hadharani akasema kabisa kwamba bwana, mzigo huko benki, tajiri mkubwa, kumbuka ni tajiri namba 1 Afrika, namba 1, tajiri namba 1 Afrika Mashariki, tajiri kijana namba 1 barani Afrika, mwenye utajiri wa zaidi ya trilioni 3. It means na sasa hivi naenda trilioni 4, na huyu anaweza akafanya jambo. Sasa mashabiki, nadhani expectation yenu, yani matarajio yenu nyinyi kuexpect kwamba GSM kweli anawazidi Mo Dewji, anamzidi Jayrutty. Viongozi wa Yanga maanake kwa hili wamelamba dume. Sasa viongozi wa Simba waonyesheni mashabiki wenu kwamba nyinyi ampo kinyonge. Kitendo cha kuendelea kukaa kimya Manake mwisho wa siku mambo yanakuwa magumu. Kiukweli mimi nipo hapa na nawa mikono. Taarifa hizi ambazo zimetokea za Selemani Mwalimu kusajiliwa Yanga zimenishtua sana kiasi kwamba inafika hatua nashindwa kutrust kwamba kama hili wameliweza factor, hurry up, faster, quickly, immediately, kwa nini isiwezekane kwa Feisal? Manake kuweni macho, viongozi wa Simba, amkeni, fanyeni kazi. Mashabiki wa Simba hawa shauku yao kubwa, au sio? Shauku yao kubwa ni kuiona klabu ya Simba ikifanya vizuri, kusajili wachezaji wazuri, kufanya vizuri katika michuano ya kitaifa na kimataifa. Ndiyo hayo ambayo nimealeta. Weka komenti zako mdau, utaeleza wewe maoni yako ni yapi katika taarifa hii. Asante sana, mimi naitwa Costa. Kumbuka tunadhaminiwa na Moku, chuo kikuu cha ushirika Moshi, kipo pale mkoani Kilimanjaro. Moku ndio sponsor wetu wakuu, wanatuwezesha kukuletea matangazo haya, wanatuwezesha kwa nguvu zote. Moku, unaohitaji bachelor degree nenda Moku. Unaohitaji 5 na 6 umehitimu kujiunga nao pale, ukihitimu kwenda chuo pale nenda Moku. Wapo vizuri sana, nasi tunasema tumekufikishia yale yaliyopo mezani, ndio